Mashambulizi katika Ukingo wa Magharibi huko katika ukanda wa Gaza yaliyofanywa na jeshi la IDF kutokana na amri iliyotolewa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu katika kile alichosema kwamba ni kupambana na magaidi kumeliamsha tena kundi la Hamas. Hamas imesema kwamba watu wa Gaza wanaomboleza mashahidi katika maeneo ya Jenin ambao wameshambuliwa kwa risasi na mabomu ya Israel. Wameshambuliwa bila hatia na wakati huu tupo macho, tunahakikisha hili linafanywa kazi. Kundi hilo la wapiganaji la Hamas limesema kwamba hiki ni kitendo cha kukiuka makubaliano ya kusitisha vita. Haiwezekani muue wanawake na watoto wasiokuwa magaidi. Wapi wameonekana kufanya fujo za ugaidi katika ukanda wa Gaza? Kwa nini wasipambane na magaidi wenyewe? Ameeleza mmoja kati ya viongozi kutoka katika kundi la wapiganaji katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, kundi hilo limesema kwamba wakati huu litaendelea kuwa macho zaidi kwa ajili ya mapambano, ikiwezekana kuanzisha mapambano mapya dhidi ya jeshi la IDF la Israel. Kundi hilo limesema kwamba limekuwa tayari kusitisha mapigano kwa ajili ya kuhakikisha usalama unakuwepo kwa pande zote mbili kati ya Israel pamoja na ukanda wa Gaza. Lakini wakati huu Israel wamefanya mashambulizi na kuua karibia watu 10 na kuwajeruhi wengine 35 katika shambulizi dhidi ya mji unaokaliwa kwa mabavu wa Jenin katika eneo la Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan, na kupelekea harakati ya wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas kutoa wito kwa vijana wa Kipalestina kujikusanya na kujiandaa kujibu uchokozi wa aina hiyo uliofanywa na vikosi vya Israel. Vyombo vya habari vya Palestina vimeripoti kuwa vikosi vya Israel vikisaidiwa na helikopta vilivamia eneo la Jenin na kambi yake ya wakimbizi mapema siku ya Jumanne baada ya mashambulizi kadhaa ya ndege zisizokuwa na rubani. Hata hivyo, viongozi wa kundi hilo wamesema kwamba hili haliwezi kukubalika. Wako tayari kuviweka tayari vikosi vyao kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya Israel. Kupitia msemaji wa vikosi vya usalama vya Palestina Anwar Rajab amesema katika taarifa yake kwamba vikosi vya Israel vimewafyatulia risasi raia na vikosi vya usalama na kusababisha majeruhi kwa raia kadhaa na maafisa kadhaa wa usalama ambao mmoja wao yuko katika hali mahututi. Mashambulizi dhidi ya Jenin ambayo majeshi ya utawala wa Israel imeyafanya katika uvamizi mkubwa katika kipindi cha baada ya utekelezwaji wa makubaliano ya kusitishwa vita uliosubiriwa kwa muda mrefu kati ya Israel na harakati ya Palestina Hamas. Hamas imesema katika taarifa yake kwamba watu huko Gaza wanaomboleza mashahidi katika eneo la Jenin ambao wameshambuliwa kwa risasi na mabomu katika uvamizi ambao umefanywa na IDF. Basi mtazamaji, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.